Kwa majina naitwa Jackson Mjinja, katibu wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Kuhusiana na tukio la taarifa ya mtumishi mwenzetu katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, marehemu Bi Rufina J Komba alikuwa mtumishi wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe toka mwaka 2009. Aliajiriwa tarehe 15 mwezi wa 11 hadi umauti ulipomkuta tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Marehemu ameacha watoto wawili wote wa kike, na marehemu alikuwa mwajiriwa wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili. Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na wizara nzima ya afya na wengine wote. Taarifa nyingine zaidi za kiuchunguzi zinaendelea na ofisi ya OCD Dodoma. Asante. Kimsingi ilikuwa ni majeraha ya kushambuliwa kwa vitu vya ncha kali. Vingine polisi wanaweza wakavitoa kwa maelezo zaidi, kwa sababu walifanya uchunguzi polisi. Kwa hiyo vingine tutavipata katika waandishi wa habari maybe wa polisi mkoa. Kwa hiyo sisi ni kushuhudia tu majeraha mbalimbali. Kwa hiyo obviously kwa awali ni ameshambuliwa kwa vitu vyenye ncha kali.
Majeraha yalikuwa katika maeneo gani ya mwili?
Majeraha yalikuwa sehemu mbalimbali za mwili. Kwa sababu hizo za uswala ya uchunguzi walifanya polisi. Kwa hiyo mimi sikuweza kufanya uchunguzi. Kwa hiyo polisi wanaweza wakawa wanajua masuala hayo yote. Yeah.
Labda kabla hajapatwa na mauti, ratiba yake ya kuja kazini ilikuwa?
Marehemu kimsingi, marehemu Bi Rufina J Komba alikuwa ni mcheshi, mchapakazi, mpenda watu, mwenye moyo wa kujitolea na kujituma katika kazi. Alikuwa na bidii nzuri ya kazi. Tukio limetokea ni usiku nyumbani kwake, hakuwepo kazini, alikuwa nyumbani kwake. Kwa hiyo tukio la umauti limemkuta akiwa nyumbani kwake. Tukio limetokea ni usiku nyumbani kwake, hakuwepo kazini, alikuwa nyumbani kwake. Kwa hiyo tukio la umauti limemkuta akiwa nyumbani kwake. Sisi kama ofisi tumepewa taarifa tu na wasamaria wema kwamba kuna mtumishi wenu, tukafanya taratibu za kuita polisi kwa ajili ya uchunguzi na kwenda eneo la tukio na kuhakikisha kweli aliyeuawa ni mtumishi wetu wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.